Tafiti zinaonyesha 70% ya biashara ambazo ni ndogo na za kati SMEs huwa zinafeli ndani ya miaka 3, na hii ni kwa mujibu wa FSDT, Financial Sector Development Deepening Trust. Na sababu ziko mbalimbali, na ukiangalia zinakata across industries, sio kwenye eneo tu moja wapo. Kwa hiyo changamoto kubwa nafikiri iliyopo ni kusurvive baada ya muda wa miaka 3. Nafikiri ndio imekuwa changamoto kubwa sana. Ya sababu zilizoelezwa ukiziangalia ni zile zile ambazo mara nyingi tunakutana nazo. Ya kwanza imeonekana ni access ya capital, lakini pia na cost ya capital pia au finance, kwamba wengi unakuta either wanashindwa kuendelea kwa sababu ile ya running cost yake inakuwa ni kubwa kuliko uwezo wao kupata pesa za kuendesha biashara, au wanapata mikopo ambayo gharama yake ni kubwa, interest, kuliko faida anapata kwenye biashara. Sababu ya pili imeonekana ni equipment zinazohitajika kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo kama anafanya manufacturing au anahitaji premise, hiyo pia imekuwa ni changamoto. Na ya tatu imekuwa ni elimu binafsi ya yule anayefanya biashara, kwamba anaweza akawa anajua biashara kwa ujumla wake, lakini biashara inahusisha mahusiano na watu, inahusisha kutatua migogoro, inahusisha kutangaza, inahusisha negotiation. Kwa hiyo ile personal development ya yule mwenyewe anaendesha ndio imekuwa hasa imekuwa changamoto. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaonyesha kwamba vinasababisha biashara inakuwa na changamoto kubwa. Yeah.
Asante kaka Joel. Nadhani hapo ulipo unaweza ukahisi kama uko mwaka wako wa kwanza wa biashara unaanza kuogopa, kama miaka 3 inaanza kufeli itakuwaje? Lakini naamini tutaweza kutatua hayo maswali, si ndio? Sasa ili wenzetu kitu gani wanatakiwa wakifanye ili waweze kufaulu, watoke kwenye ule mwaka wa tatu kwenda wa nne? Je, kuna trends au ni vitu gani wanaweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba biashara zao zinavuka ule mstari wa mwaka wa tatu?
Okay, sawa. Cha kwanza kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa social media, moja ya changamoto kubwa tulionayo ni speed of expansion. Watu wengi kwa sababu ya mtandao ulivyo, unajua ukiwa na followers 300,000, 200,000, una tend kufikiri kwamba umejiestablish kibiashara kwa kuhudumia wateja wengi kiasi hicho. Na unajua uimara wa mtu unatokana na mizizi yake pia. Kwa watu wengi sana, moja ni kwamba wanakuwa na speed ya kuexpand kabla hawajaweza kufanya testing nzuri ya model za biashara zao. Kwa sababu unapofanya biashara kuna ile unaweza ukafanya ukafanikiwa mara ya kwanza, lakini unabidi uitest muda mrefu ili iwe sustainable, ikupe sustainable result. Wanasema kama kitu huwezi ukarudia mara mbili, maana yake bado hujakielewa vizuri wewe mwenyewe. Ya, kwa wengi mojawapo ni changamoto ya kuexpand. Either ana expand kwa kupata wateja wengi kuliko anavyoweza kuwahudumia, au anafungua branch za haraka kwa wakati mmoja, au ziko biashara ambazo nimeziona hapa Tanzania, unakuta kijana anafanikiwa kuuza kitu fulani, alafu anaingiza line nyingine ya business wakati ile ya kwanza bado haijaweza kushika mizizi. Kwa hiyo imekuwa ni sababu mojawapo ambayo imewasababisha. Lakini cha pili ni watu kushindwa kudefine ile niche market yao, kwamba ukweli ni kwamba hata kama una kitu kizuri sio kila mtu anakihitaji. Lazima udefine kwamba watu wanaowahudumia ni watu gani, ili kwa sababu wale watu wana change pia kwenye trend na preference zao pia. Kwa hiyo ni muhimu sasa kujua kwamba mimi kuna eneo ambalo nimeamua kulikamata vizuri ili niweze kulitumia kwa ufasaha kwa sasa hivi ninapoendelea kujijenga. Na vijana wengi ukiwauliza hilo swali kubwa wanasema mbona Bakhresa ana biashara nyingi, mbona sijui mtu fulani ana biashara nyingi. Okay, na huwa mara nyingi na respond kwa kusema kwamba wewe sio Bakhresa au uko kwenye level ya Bakhresa sasa hivi. Mtafute Bakhresa wakati ana level yako ndio utajua alifanyaje. Yeah.
Nimependa hiyo. Sasa kuna issue za trend. Nadhani katika kukuza biashara, sijui wale wenzangu, lakini mimi hata jana juzi unakuta mtu anakuambia ninauza mwavuli ambao unaweza ukahimili Hidaya. Sasa unajiuliza, si ndio eh? Nadhani wengine wote wamekutana nao, si ndio? Hata fundi bomba sijui wa kuzibua kwamba yani mimi naweza na huduma ya kuhimili Hidaya. Sasa hebu tuambie kwenye hizi trends, kweli trends zinasaidia katika kukuza biashara?
Nafikiri na both pande zote na pande zote. Pande ya kwanza inaweza ikakupa ile kufahamika kwa haraka sana, lakini huwaga tunasema kwamba kwenye biashara popularity sio lazima iwe na sustainability. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua unachokifanya kiwe popular kwenye biashara yako kama kinaweza kuwa sustainable kwa muda mrefu. Ingawa wako watu ambao waliwahi kutumia trends wakaingia kwenye market, ila uwezo ukatumia trends kubaki kwenye market. Kwa hiyo trend inaweza ikawa ni entry point ya kuingia sokoni, lakini haiwezi kukupa sustainability zaidi ya kuendelea. Kwa sababu ukishasema trend, maana yake ni kwamba leo ina umuhimu, inasikika zaidi, lakini kesho haitasikika tena. Kwa hiyo leo of course umezungumza kwa mfano Kimbunga Hidaya. Ni kweli mtu anaweza kutumia hiyo, lakini baada ya siku mbili siku tatu either kitaondoka au kitakuja kingine, atakuja labda Kimbunga Mwajuma. Kwa hiyo itakupa changamoto pia nawe sasa kuona namna gani unaweza Event vizuri ya.
Je, una connection? Sasa hapa tunarudi kwenye mtandao lakini pia kwenye trend. Sasa kwenye connection kwanza ni ya muhimu sana tunapozungumzia kwenye biashara na hasa biashara mtandaoni. Na connection inatusaidia vitu vingi sana. Kwenye connection watu tunapata vitu vikubwa vitatu, lakini viwili ni vya muhimu sana. Kwenye connection tunapata taarifa ambazo wewe hauna. Ina maana mimi taarifa ambayo sina anaweza akawa nayo mtu mwingine na ile taarifa ikakusaidia. Lakini kitu cha pili kwenye connection tunapata maarifa, kwa sababu hauwezi ukafanya kitu ambacho hauna maarifa nacho. Lakini jambo la tatu kwenye connection watu tunapata pesa. Sasa kwenye mtandao na biashara, hasa mtandaoni, connection zinatusaidia vitu gani? Biashara mtandaoni huwa inahitaji kukua kwa vitu vikubwa vitatu, na hivyo vitu vikubwa vitatu vinahitaji sana connection. Jambo la kwanza, ili uweze kukua mtandaoni, ili uweze kupata pesa mtandaoni, unahitaji bidhaa au huduma ili uweze kuiuza. Mara nyingi tunapokuwa tunadhani kwamba unaweza ukatengeneza pesa mtandaoni, watu wanadhani kwamba labda utadownload tu pesa kutoka Instagram. Hapana, ni lazima kuwe na bidhaa ambayo unaiuza, lakini pia kuwe na huduma ambayo unaiuza. Sasa ili uwe na bidhaa ambayo unaiuza au huduma ambayo unaiuza, ni lazima upate sehemu sahihi ya kuweza kutoa ile bidhaa. Na ile sehemu sahihi inawezekana wakati mwingine wewe hauifahamu, anaifahamu mtu mwingine. Na hapo ndo tunahitaji connection ya yule mtu aweze kukufahamisha juu ya mahali ambapo unaweza ukatoa ile bidhaa. Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza nikawa ni mfanyabiashara au sio mfanyabiashara, alafu mwenzangu mtu B ni mfanyabiashara, lakini wote tunafanya biashara moja, labda tunauza mashati, lakini mtu B yeye ana bei ya soko mara nyingi huwa inajulikana. Wote tunauza labda mashati wote tunauza 20,000. Lakini kitakachomfanya mtu A na mtu B aweze kupata faida, kitu cha kwanza ni eneo la manunuzi. Kama mtu A ananunua ile shati kwa shilingi 10,000 alafu anauza kwa shilingi 20,000, atapata faida kuliko mtu B ambaye anauza ile shati kwa 20,000 lakini analinunua kwa shilingi labda 17,000, kwa sababu atapata faida shilingi 3,000. Kwa hiyo ni lazima huyu mtu B apate connection ya mtu A au mtu mwingine ambaye anaweza akampatia zile taarifa nzuri juu ya machimbo au juu ya sehemu ambapo anaweza akapata ile bidhaa. Lakini connection ya pili ya sasa mtandaoni ambayo ni ya msingi sana, huwa tunahitaji content. Na tunapokuwa tunazungumzia content mtandaoni, wengi huwa tunadhani kwamba kufanya biashara ni tuwe na bidhaa tu alafu tu iposti mtandaoni. Na hii inafanya watu wengi badala ya kuuza bidhaa wanaonesha bidhaa mtandaoni. Sasa hakuna tofauti ya wewe mtu ambaye unaposti simu alafu na mimi nikisimama hapa mbele yangu nikashika tu hivi simu pasipo kuongea kitu chochote. Kwa hiyo lazima unahitaji connection ya ndani, lakini pia ndani ya mtandao, lakini nje ya mtandao, na uweze kuconnect pia na ile audience yako. Tunapozungumzia biashara, sio uwe connection tu ya nje, lakini pia uweze kutengeneza connection yako wewe na yule mteja. Unatengenezaje connection na mteja? Ndio ile ya kuzungumza na mteja kupitia yale maudhui ambayo unakuwa una ya post.
Asante. Sasa umetupa nondo kali. Nasikia connection, connection. Hebu tupe connection moja hapa. Tupe tu mfano wa biashara.
Kwa mfano wa biashara mmojawapo ambao unahitaji connection. Kwa mfano tunahitaji connection ya maarifa au taarifa sahihi. Kwa mfano mimi naweza nikawa ninauza makava ya simu ambayo ni biashara inatembea sana kwa Tanzania. Lakini kuna mtu yuko hapa anauza makava ya simu, anauza kwa kubwa, lakini huenda mimi nikamwambia sasa taarifa ambayo anahitaji connection ya kwangu mimi. Nikamwambia unajua kwamba kuna sehemu ambapo hizi cover unaziuza kwa shilingi, unazinunua kwa shilingi 5,000, unaweza ukauziwa hata kilo moja labda kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo naweza nikampa connection. Wengi tunafahamu labda kuagiza nje lazima tutumie labda Alibaba, lakini mimi nikamwambia unaweza ukaingia online ukaandika madeinchina.com, kule utapata bidhaa zote ambazo kutoka kwenye factory. Na uzuri pia tunao Silent Ocean. Kwa hiyo umeshapata connection yangu, nimeshakwambia Made in China ni sehemu sahihi ambayo unaweza ukapata bidhaa direct kutoka kwenye kiwanda. Lakini pia taobao.com, hii ni ya Kichina, lakini pia nikakupa connection nyingine kwamba unaweza ukatumia Google Translation ukatranslate. Ukishamaliza kuwasiliana nao unaweza ukazungumza na Silent Ocean baada ya kufanya malipo, lakini Silent Ocean wakafanyaje? Wakakuletea hapa mzigo. Kwa hiyo naweza nikawa nimekusaidia pakubwa sana kwenye biashara yako kwa kukupa hayo machimbo mawili ambayo unapata bidhaa direct from the industry.